Pige makofi tafadhali mtu Mungu. Naweza nikawa na mengi ya kuongea kuliko ya kufundisha, kwa hiyo nitafundisha kwa kuongea. Haleluya. Nianze na la mchungaji, afu nitaendelea. Wanasemaga dakika 5 za mwisho za kwanza kwenye public speaking ni za kufahamiana. Kwa hiyo nitaanza na la dokta. Biblia inasema watu wakiona wanakuwa mwili mmoja, na nimewahi kuona mama yangu, babangu ni mchungaji, automatically mamangu akaniita mama mchungaji. Mke wangu ni daktari, tukashare utukufu kwa kidaktari. Kwa hiyo walikuwa wanataka baba dokta, baba dokta, nikaona baba anza kuita tu Dokta Sam Sasali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili, mwaka 2016 rais wa nchi akiwa Magufuli alitunukiwa daktari, akasema daktari huyu ni wa Watanzania wote. Kwa hiyo mimi kama sehemu wa Tanzania nikachukua nikaanza kuitwa Dr. Sam Sasali from that time. Lakini la msingi lile la mke wangu ndio lilikuwa la kwanza. Haleluya. I'm a preacher by calling, lakini mimi nataka ni daktari wa kusoma magazeti. Kama mlivyotangaziwa ni presenter wa Clouds. Ndiye mtu aliyekuja kuleta mabadiliko ya namna ya kusoma magazeti Tanzania, ambapo sasa hivi mmeona kuna watu wanafanya maigizo kupitia magazeti. Kikubwa ni kutengeneza influence, lakini aliyeset hiyo pace niko hapa ndio Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Nimefurahi kumwona Rocha, Robert Charles. Rocha nimefahamiana naye mwaka 2005, 2006. Alikuja Mzumbe kwa ajili ya kuongelea kuhusu GKB, God's Kingdom Business, kwenda missions. Ilikuwa Mzumbe haijawahi kuwepo, ilikuwa iko University of Dar es Salaam. Kwa hiyo akawa amekuja kutuhamasisha na sisi. Tukaenda mission yetu ya kwanza kabisa Kilwa, kupeleka injili vijijini. From that time Rocha has become my brother, my friend. Rocha mwaka 2008, 2009 nimekaa kwake. Yaani wakati tunaanza maisha kujitafuta, nilikaa kwake. From home, yani toka kwa nikisema tu nimekaa Kinondoni Block B, nilikaa kwa Rocha. Alikuwa anasafiri sana by then, kwa hiyo akaniambia, mwanangu, wewe unakuja ukaa nyumbani hapa tu, tunakaa unalinda vyumba vyangu. Kwa hiyo nikakaa kwa Rocha. Tumeongea just 2 weeks ago, alikuwa anawasiliana na baba yangu. Kwa hiyo we communicated, nikampa namba. Kwa hiyo Rocha has been my friend. Hallelujah. Nimefurahi, nimemsikiliza Gwamaka anafundisha, nikapata jaribu la kubadilisha notes kwa sababu naona mambo mengi ni mule mule, lakini namshukuru Mungu kwa sababu we all do the same thing but you do it differently, kwa sababu Mungu anatupa neema kila mtu kwa namna ambayo Mungu amempa. Nimeanza kuhubiri Injili seriously mwaka 2000. 2000, kwa hiyo na miaka 24 nahubiri Injili. Haleluya. Kwenye introduction yangu naambiaga tu I'm a preacher by calling. Na mimi sijui nasikia wito, mimi nilishaitwaga kitambo tu. Mama yangu alichelewa kupata mtoto. Mama yangu ushuhuda anatoka mara nyingi sana. Mama yangu alichelewa kupata mtoto. Akafanya maombi. Nasoma kwenye Biblia kuna mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Mama yangu pia alikuwa anaumwa, sema hajaandikwa kwenye Biblia. Harusi ya baba na mama, hakuna ndugu wa baba aliyekuwepo. Kwa ndugu zake baba walikuwa na missionary, wachungaji, kwa sababu wakati baba anataka kumwoa walikuwa wanamfahamu, yaani huko kijijini walikuwa wanamfahamu mama. Kwa hiyo akasema ikitokea umeoa ukapata mtoto, ukimwoa mwanamke anatokwa na damu, ikatokea umepata mtoto, shangazi yake na baba anamwambia rudi hapa kijijini tulipokaa, uje ukate kidole changu kuuma. Shangazi yake baba Ambayo itakuwa ndio sisi ndio yetu. Anasema ikitokea umemuoa huyo mwanamke na ikatokea mmepata watoto, rudi hapa tulikokaa, uje kulikata kidole changu gumba. Baba alikuwa anamwamini Mungu, akamuoa Naza. Wakaa mwaka wa kwanza hawana mtoto, mwaka wa pili hawana mtoto, mwaka wa tatu hawana mtoto. Mama akagundua mwanangu kumbe iko serious. Nakumbuka mimi mwanzo natokwa na damu, kwa hiyo miaka 3 mimi baba yuko honeymoon, hajamjua mama bado. Mama akaingia kwenye maombi serious, akamwambia Mungu, ikitokea nimebeba kusudi lako, muujiza kwangu wa kwanza ni damu, muujiza wa pili naomba unipe mtoto wa kiume. Baada ya yale maombi, miezi 3 baadaye damu ikakata. Miezi 6 baadaye mama akaconceive. Enzi hizo hamna x-ray, hakuna chochote. Kwa miezi 9 nikabebwa, nikafyatuliwa hospitali hapa. Mtoto nikalia, akasema wa kiume, akasema ndio, huyu mtoto anaitwa Samuel. Na nimuomba kwa Bwana na namtoa kwa Bwana. Kutoka hospitali sikupelekwa nyumbani. Baba na mama wakanipeleka kanisani, walikuwa wanasali kanisa la Kinondoni TAG. Alikuwa mmissionary anaitwa Kabu. Wakaambia huyu mtoto tulimuomba kwa Bwana na tunamtoa kwa Bwana. Kikaletwa kikapu cha sadaka kikubwa kama safina ya Musa, nikawekwa mule ndani, nikatolewa sadaka. Bwana asifiwe. Baada ya sadaka ile, kwa kuwa chache hamna maziwa, hamna virutubisho vya lishe, ndipo tendo likafanyika kwa imani, nikarudishwa kwa wazazi kwa ajili ya kwenda kulelewa. Mwaka mmoja baadaye, mimi wakati nakuwa, mama akaconceive tena, akazaliwa mtoto anaitwa Matthew. Matthew ni mchungaji, mdogo wangu alinifuata anaitwa Matthew, ni mchungaji, amemuoa mtoto wa mchungaji. Wao wanamtumikia Mungu, wako Canada, wanachunga wazungu na Waafrika, wako huko. Mtoto wa tatu, miaka 2 baadaye, mama akaconceive tena, akapata mtoto wa kiume anaitwa Joel. Joel ni mchungaji, anamtumikia Mungu Basiaya, ameoa mtoto wa mchungaji. Tulipokuwa tumezaliwa mtoto wa tatu, Mshua akatupeleka kijijini, akamfuata shangazi yake, akaambia ahadi ni deni. Mungu amenijalia madume matatu na kazi inaendelea. Kwa hiyo nimekuja hapa nikate kile kidole. Tukamshukuru Mungu, amepata mtoto anaendeleza jina la kina Sasali. Na baada ya pale mama akapata mtoto wa kike akaitwa jina la Happiness. Aliolewa na mtoto wa mchungaji. Ni mimi tu ilipofika time ya kuoa, nikaoa mke ambaye baba yake na mama yake ni wafanyakazi wa TANESCO kwa ajili ya kuleta nuru. Haleluya. Kwa naambiaga watu, mimi am a preacher by calling, yani from the family genealogy, preaching is where I am. When you find me in the media, I'm a media personality by purpose. Hallelujah. Pastor amesema hapa, alikuwa tulikuwa tunaandika blog, nikatoka kwenye blog nikaingia kwenye TV. Mamake mentioned something called Kiango. Mwaka 2015, 2016 Mungu alinisemesha kuanzisha media ya kwangu. And he gave me the name, inaitwa Kiango. Kiango is a word from the Bible. Ni nani anayeweza kuchukua taa akaweka chini ya pishi, asiweke juu ya kiango ili watu waweze kuiona? God told me there are people in my kingdom, they have things, they don't have a platform. Put them there to be known. Kwa hiyo maana anahubiri hapa, when, where, how, namna gani, vipi. Then I started the Kiango Media. Nikaanzisha online radio ya kwanza, Kiango Media. And I took people who are giants and others ambao wakati huo hawakuwa giants, lakini kwa nikiwaona naona huyu mwanangu ana kitu atafika mbali.
I welcome them. I put them in my place. Tukaanza kufanya vitu. Hallelujah. Hallelujah. It was the same year then ndo nimeitwa Clouds. Then nikamuuliza Mungu hapa vipi? Nikapata maelekezo mengine. Kabla ya kupigana, kabla Daudi hajamuua Goliati, aliumbwa dubu na simba. If this is the giant media in Tanzania, be there by purpose. For some time, learn the tricks, learn the house. When you come out for the kingdom, we shall invade the Babylon system. Hallelujah. Daniel alisoma na watu ambao ni wachawi, waganga, wajuzi wa mambo. Walipoingia kwenye UE, he was 10 times better. Lakini alikuwa nao class. Hallelujah. Kwa mimi mwanangu niko class pale. Ukiniona jua mtumishi yuko pale by purpose. Time will come. The kingdom shall reign and reign forever. Hallelujah. I've been moving around preaching to universities, schools. I was in Dodoma. Juzi nilikuwa Dodoma. Bajeti inasoma nilikuwepo Dodoma. Nikatoka nikaanza kuwa na vikao na mawaziri. Saa 5 usiku nikaanza safari kuja Dar es Salaam. Nikafika Dar saa 1 asubuhi. Saa 3 nilikuwa nimeenda kufundisha jana youth conference kanisa la Calvary. Nikahubiri, nikarudi nyumbani, nikalala 1 hour, nikaamka nikaenda kusherehesha. Nimetoka kusherehesha, nimechoka. Saa nataka nilale saa 7, saa 9 nikaamshwa kwa ajili ya message ya saizi. Hii message niliandaa nikiwa Dodoma ya kwanza. Jana Mungu ananiambia hiyo sio ya kwako. Na want to give you the instructions. Saa 9 nimechoka, nikamwambia Mungu kwa kweli, hebu uwe na huruma kidogo. Roho hii rahisi, lakini mwili udhaifu. Sikupata usingizi, nikabidi niamke, nikaanza kuandika. Nikaanza kuomba. Saa 10 nikalala, saa 2 nikaamka. Kanisani kuna mwezi wa familia, kwa hiyo watoto leo ni day out ya watoto. Mke wangu ni mwalimu wa watoto Sunday school, kwa hiyo nikawapeleka kwa ajili ya day out. Nikatoka nikarudi nyumbani, naenda kufundisha Bagamoyo. Inabidi niondoke na supersonic speed kutokea hapa. Nikitoka kule saa 12 naenda kusherehesha harusi. Baada ya kusherehesha harusi, asubuhi naamka naenda kwenye TV, mchana naenda church niko zangu, jioni naenda kuhubiri sehemu. Jumatatu kazini kama kawaida. Hii ngoma iko tight. Haleluya. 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 Tuna set pace. Haleluya. Mungu akishakupa mwendo usilete mbwembwe, tiririka. Haleluya. Mimi mwanangu nimekulia sana mtaani, kwa hiyo nahubiri Kiswahili cha mtaani sana. Kwa hiyo chukulia na mimi bado Kristo ananiweka sawa ili tende vizuri, lakini kwa walio wake aliniita na kwa majira yake alinipa. Haleluya. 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 I'm a father and husband by divine. Mimi nimeoa, mke wangu ni mwanamke kama nilivyowaambia, ni daktari, na Mungu amenijalia watoto wawili. Mmoja anaitwa Kristi kubwa. Kristi maana yake the true follower of Jesus Christ. Wa pili anaitwa John Nathan. John Nathan ni muunganiko wa majina mawili. John, mke wangu anaitwa Milembe John Madara, tukachukua John, alafu Nathan, mimi naitwa Samuel Nathaniel Sasali, tukachukua neno Nathan. A level nilisoma HKL baada ya kuombi kuto kubalance ya science O level. Kwa hiyo topic ya kwanza wakati nasoma language ilikuwa inaitwa word formation. Word formation ni namna ya kutengeneza prefix, infix and suffix. Kwa hiyo neno Nathaniel, a root word is Nathan. Neno El is the name of God, yani El Gibbor, El Shaddai. Ndio maana tunaitwa Sam El, Ezekiel El, Job El, Dani El. Kwa kuna root word ambayo ni neno. Kwa Nathaniel, a root word is Nathan. Kwa tukachukua John Nathan. Nikamwambia dogo, kama ni maroho ya mashua utayabeba wewe, kama ni grace ya wazee utachukua nayo safari kwenye maisha. Kwa tukampa jina anaitwa John Nathan Samuel Nathaniel Sasali. Haleluya. Haleluya. Watoto wangu wanampenda Yesu. Mkubwa aliokoka akiwa na miaka 7, alienda kwenye kambi ya watoto ya maombi Kaitwa nataka kumpokea Yesu, dogo akaenda akampa Yesu maisha yake. Akaona kule kama aliomba kisirisiri. Siku hiyo kanisani katikati ya ibada Jumapili, wakaitwa nataka kumpokea Yesu, dogo akaenda mbele akaombea. Wakati anataka kwenda, mdogo wake akataka kwenda, nikamzuia, dogo tuliza boli, usifanye kwa sababu sister yako anafanya. Dogo akanimind sana, nimemzuia kumpokea Yesu. Kwa ile kesi nitahamia nyumbani. Mimi nataka kumpa Yesu maisha yangu, baba ananikataza. Nikamwambia unajua maana kumpa Yesu maisha yako? Anasema ni kumwamini Yesu kuwa Baba Mwokozi wa maisha yako, ni kumtegemea yeye. Na wewe kujifunza hapo, nikamwambia Sunday school tunafundishwa. Nikamwambia sasa kuua somo kwa tukuombea hapa liishi. Akaona pale hajaokoka. Tuliongoza sala toba, lakini akaona hajaokoka. Kwa hiyo mwaka huu kanisani alikuja mhubiri kutoka Singapore kwenye semina. Kwa hiyo wakati anahubiri akaita wanataka kumpa Yesu maisha yao. Dogo sentensi ya Kiingereza haijaisha wala hajasema njooni mbele. Dogo akapiga front. Natamani kwenda kumtoa kwa nini ushaokoka? Kwa hiyo nikakumbuka kesi ya kwanza nikamwacha. Kwa hiyo wameokoka wote, wamempenda Yesu, wamempa Yesu maisha yao. Kama watazingua baadaye ni wenyewe, lakini tulishawafundisha mwanangu kwamba maisha mwanangu bila Yesu hamna kitu. Na mimi pia niliokoka mara mbili. Mara ya kwanza baba alikuwa akija nyumbani wageni wanamuuliza watoto wako wameokoka? Sasa sijaona kama wameokoka. Ile sentensi ilikuwa inaniuma sana. Kwa hiyo siku nikamwambia mimi na mdogo wangu tukachukua tukafanya maandamano ya watu wawili, tukamfuata baba tuombee sala ya toba. Ni eti kwamba siku akiulizwa aseme nilishawaombea. Kwa hiyo baada ya hapo tumemaliza ugomvi, tumeununua kwa bei rahisi, tunapewa sala ya toba. Yule mwenzangu ndo akawa amenyosha mazima mazima, yani kuokoka kikamili kamili. Mimi sasa mwanangu nilipotoka mimi shule ya msingi nimesoma Makurumla pale Mwembe Chai, siku hizi inaitwa Mwalimu Nyerere, ndio nimesoma pale la kwanza mpaka la saba. Baada ya pale nikaenda sekondari Mbeya. Kule mwanangu ndo nilibadilika kuwa mtu mwingine. Yaani form 1 to form 6 nimesoma shule 6 tofauti. Kuna ambazo nimefukuzwa, kuna ambazo nilipewa suspension, kuna ambazo nilijihamisha, nikaenda kusoma mpaka Kenya, nikarudi Dar. Yaani hivyo hatimaye nikapelekwa shule ya jeshi, Airwing Secondary School, ndo nikahitimu form 4. Form 4 nimesoma shule 5. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo form 6 nikasoma shule moja inaitwa Mo Mwenge Open Academy, ndo nilisoma. Mtaniwia radhi kwa kuwa nimekuwa nikihubiri sauti inakatakata. Kwa hiyo form 6 nikasoma hapo. Baada ya kumaliza form 6, siku hiyo baba yangu akaamka asubuhi baada ya kumaliza form 6, akaniambia unajua ndio mkubwa hapa nyumbani na uanze kujitafuta, katafute kazi. Nikamwambia mshua, nawezaje kwenda kutafuta kazi wakati nasubiria matokeo ya form 6? Nikamwambia dogo, kwani matokeo lazima kutoka huko nyumbani, ukienda kutafuta kazi utapishana nayo, katafute kazi. Nikatoka nikaenda kumsemea baba kwa rafiki yake alikuwa katibu tawala wakati huo pale ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikaenda kuongea na mzee Mseti, nikamwambia mzee, nimekuja. Mzee naona amechanganyikiwa, ameniambia nikatafute kazi wakati mimi nasubiri matokeo. Kaambia hiyo ndio safi, wewe mtoto wa kiume jipange, jishike. Niliyoyaruka kule kule ndio bahati mbaya zaidi. Akaniambia sina uwezo wa kutafutia kazi, ila nimeona halmashauri ya manispaa ya Ilala wamebandika nafasi za kazi. Form 6 naijuaje halmashauri? Lakini sio ndo niliijua. Nikaenda halmashauri ya manispaa ya Ilala nikasoma nafasi za kazi zote. Hamna inanifaa isipokuwa mbili tu. Moja inaitwa mhudumu wa ofisi, ya pili inaitwa karani masijala daraja la pili. Nilivyoangalia nikaona kidogo mshahara wa karani masijala daraja la pili ni mkubwa. Nika-apply hiyo kazi. Nikapata kazi serikalini. Kazi yangu ya kwanza kabisa, sijaenda hata chuo kikuu. Nikapata kazi manispaa, nikapata kazi serikalini kama karani masijala daraja la pili. Nikafanya kazi, nilipopata kazi manispaa, nikawa lunch time napanda boda boda naenda Mikocheni, nafanya kazi Crazy Power, natangaza kipindi cha Sebene 1 hour. Natoka Mikocheni narudi kupiga kazi Manispaa ya Ilala. Nikamaliza mwaka uliofuata, mwaka huo nilikuwa nimeshaomba nafasi ya kusoma chuo kikuu. Nilikuwa naamini watu chuo kikuu pekee ambacho naweza kusoma ilikuwa ni Mzumbe. Kwa hiyo nika apply Mzumbe. Sikuchaguliwa huo mwaka, niliomba sheria. Kwa hiyo nikaendelea na kazi zangu. Nishapata kazi serikalini, nikapiga kazi serikalini. Mwaka uliofuata nika apply tena Mzumbe na Tumaini, nikiwa Tumaini University, nikiwa nimeomba kuwa mwanasheria. Matokeo machaguo yalipotoka, sikuwa nimechaguliwa popote. Nikafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Mzumbe University. Nikaambia nimeapply miaka miwili, nina division 2.10. Nimefeli wapi? Umeomba nini? Nikamwambia sheria. Nikamwambia yaani sheria tunachukua division 1. Competition kubwa sana. Labda unataka kusoma nini kingine? Nikamwambia business administration. Nikatamka kwa mbwembwe. Wakaniambia hiyo ndio ilijaa kabla ya law. Unataka kusoma nini nyingine? Nikamwambia marketing. Nikamwambia marketing imeisha jana. Nikamwambia usinichoshe, nini ipo? Akaniambia course inaitwa Human Resources Management. Nikamwambia weka mzigo. Nikachaguliwa kuingia University Mzumbe. Nikaoga ofisini. Ofisini alikuwa mkuu wa idara anakaimu, akanipa ruhusa kwenda na nitalipa na mshahara. Nimefika chuo nimekaa wiki mbili, mkuu wa idara amerudi, akaniambia kuna option mbili, uchague moja. Urudi Dar ukasome diploma ya records management pale Magogoni, utapata mshahara, utakulipia na shule, ama uamue ubakie Mzumbe bila malipo. Nikamwambia mwanangu, kwenye mateso ya dunia yake ni mengi, lakini Bwana uponya nayo. Mimi nabaki Mzumbe bila mshahara. Nikabaki Mzumbe. Ada ya semester ya kwanza nishalipa, mshahara umekatwa, naishi kwa imani. Wiki mbili baadaye bodi ya mikopo ikatoa mikopo pasipo masharti, yaani haina asilimia. Wewe una apply unapata, ikitokea unapata mara mbili mara tatu. Bahati mbaya inaingia, nika apply mkopo nikapata. Nikasema ningerudi zangu Magogoni ningepishana na mshahara njiani. Nikabaki Mzumbe. It was God's purpose kuwepo pale. Nilipomaliza mwaka wangu wa tatu chuo, nikarudi cheti changu kizuri, nikamwambia bosi, nimemaliza chuo, cheti changu hiki hapa. Bosi pale akanipa nikapata nafasi pale mshahara. Baadaye miaka 2 baada ya kufanya kazi pale, nikaacha kazi mchana saa 8, nimeacha kazi serikalini. Bosi wangu akaniita akaniambia, "Mwanangu, umeachaje kazi serikalini? Kuna security." Nikamwambia kama security nitatafuta wale KK wanilipe, wacha niingie mtaani. Nilipata kazi Huawei Technologies ambapo nilifanya Gwamaka. Mimi nilichaguliwa, walikuwa wanatafuta HR wa training, anahusika na training and recruitment. One of my classmates alikuwa anafanya kazi Huawei, akaambia mkimpata huyu jamaa mmepata lulu. Nikaitwa kwenye interview, nikapiga fresh. Ilipofika time ya mshahara, ubinadamu kanijia, sasa what if nikaja huku maisha yakawa magumu? Nikachukua gross salary ya mshahara wangu uliopata serikalini, nikaupiga times 4, nikaambia wale wa China nataka huu ndio uwe take home. Kateni kodi zenu, lakini mwisho wa siku mzigo wangu huu hapa. Wachina kaambia tutadiscuss. Niliporudi zangu nikapata offer letter, ila amount niliyowatajia iko below ya level wanayoitaka, kwa hiyo akaniongezea 300,000 juu yake. Nikatoka zangu mimi serikalini mchana saa 8, nikahamia Huawei, nikafanya kazi for 2 years, nikawa hunted na kampuni inaitwa Benson Informatics, wakadouble mshahara wangu, nikaenda. Nilikuwa na chance mbili, nilikuwa either of tarehe 30 mwezi wa 6 nikaacha kazi. Nilipata revelation baada ya mwaka mzima. Yakobo akamfuata Labani akamwambia, ni lini utayaangalia mambo yangu mwenyewe? It is a simple statement, to me it was a revelation. Kwa hiyo bosi wangu alikuwa ni Mlebanon, Be serious. Nikamwambia niko serious. Akanishauri, anzisha kampuni ya HR, utakuwa una manage wafanyakazi wote, utakuwa tunawa outsource kwako. Nikamwambia fresh, lakini sio mfanyakazi. Saa 6 mchana nikapewa miezi 3 ya kujisikilizia, na hapo mwanangu nina miezi 6 kwenye ndoa. Nikaja sijui naenda wapi, sijui nakuja kufanya nini mtaani, lakini nije kuiangalia mambo yangu mwenyewe mtaani. Mke wangu daktari ndo anaenda intern. Kwa the moment anaenda intern, mimi sina mshahara. Kwa hiyo tukawa tunaishi kwenye hela ya intern. Tulikuwa tunakaa Changanyikeni kwa Dr. Kimambo kwenye apartment zake. Natoka Changanyikeni na gari, ananiacha Mlimani City, yeye anaenda intern Mwananyamala. Mimi natoka Mlimani City natembea mpaka ile njia ya kwenda Sinza, kama unaenda TCRA kuna barabara pale inaitwa Isemi Road, na kule na ile barabara mpaka Sinza makaburini. Nikifika Sinza makaburini asubuhi ninanyosha mpaka Bamaga TBC hapa, nakuta sina chochote, sina mahali ninapokwenda. Ni kama mwana Israeli, yani unatembea unaenda unarudi square one. Haleluya. Wakati huo naandika blog, naandika vitu vya Makao Tuesday, naandika a lot of issues. Fika time nakaa naandika, naandika, naandika. Niliporudi Mtahaba akanipigia simu, akaniambia nasikia nimeambiwa umeacha kazi. Nikamwambia unafanya nini? Nikamwambia niko mtaani napiga issue zangu, sina issue. Akaniambia njoo. Nikaenda. Nimekwenda kubagaini na yeye. Nikamwambia mimi nitafanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Kuanzia saa 5 mimi nenda kwenye mishe zangu. Ambao muda wako ndio tunaohitaji na hicho kichwa chako. Kwa hiyo mimi kazi yangu contract tangu mwaka 2015 mpaka leo mkataba unaisha saa 4 asubuhi. Nikaa saa 5 ni nguvu zangu natembea na kunywa chai. Baada ya hapo ni Mungu na wanadamu. Niko hapo. Clouds ndio mtangazaji ninayetangaza vipindi vingi kuliko watangazaji wengine wote. Natangaza Chomoza, natangaza Field System, natangaza Power Breakfast. Nimekuja kusomea mass communication, niko tayari pale. Lakini nimekwenda pale kama HR, mtu mwenye kipaji chake, mtu mwenye uwezo wake, anatengeneza utofauti. Hallelujah. We set those paces. Kitu ninachokuambia ni kitu ambacho nimekiishi, nimekila, nimekiota, nimekisikia. Ndio maana ukisikia jina Gwamaka analitaja, tafuta mtu mwingine wengi ambaye Mungu atalitaja. Mwaka 2009 nilikuwa nafanya kazi Huawei, alikuja dogo form first year kama sasa second year. Alikuja kunifuata, nilikuwa ameniona Muhimbili nimeenda kuhubiri. Nilipokuwa naongea akanifuata akaniambia, bro, nataka kutoa wimbo wako wa audio. Naomba unisaidie 30,000 nirekodi huo wimbo. Nikamwambia 30,000 sio issue. Nikachukua 30,000 nikampa kwenda kutoa. Yule mtu anaitwa Dr. Ipiana Kibona. So when they envision me, I'm just their brother. When they starting set their paces, naambia, go my friend, go. But when God was telling me about Kiango, akaniambia hujaanza leo. Ni vile tu haikuwa formal. Lakini you started putting these people long time ago. Mimi nilienda kwenye mkesha nikawa naimba jioni, nikapata kesho yake kwenye mkesha ule ule actually, ndio nikapata kazi Prince Power. Kwa hiyo mimi usinijaribishe. Eneo pekee nitafundisha baadaye. Eneo pekee ambalo nimegundua Mungu amenipa ni mdomo. I'm telling you, mimi mbio utanishinda, sijui kudecorate utanishinda, lakini tukifika swala la kuongea mimi sijitahidi. Yaani hapa tu ataniambia bwana time imeisha au ala italia. Ndio itabidi nikatishe. Ratiba yangu yote nakwambia kama nakanyaga Clouds wapi ni mdomo tu. Clouds sichezi mpira mimi. Mimi natangaza. Kwa kiungo pekee ninachokishirikisha kwa adabu ni mdomo. Haleluya. Haleluya. Dakika hizi chache nataka tuangalie the joy of knowing your gift and talent. The joy of knowing your gift and talent. Lakini Ndani nitaongea purpose, ndani yake nitaongea identity. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kila siku nikishuka kwenye kipindi, most of the time, sio kila siku, most of the time nikishuka kwenye kipindi nakutana na watu wananisubiria chini. Nakutana na watu wananisubiria chini pale ofisini. Wananiambia, bro, mimi najitafuta mwanangu, najitafuta. Nisaidie. Nikienda kanisani baada ya ibada, mimi kanisani mzee wa kanisa. Hivi vifupi lakini mzee wa kanisa. Nikitoka kanisani pale ibadani nakutana na vijana wanaongea, mimi bro, yani wewe mwanangu, yani mimi najitafuta. Kwa hiyo changamoto kubwa sasa hivi watu ni kujitafuta. Na pengine umekuja hapo unajitafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio Tanzania, sio Afrika, sio duniani. Kwa ujumla kila mtu anataka kujifahamu yeye ni nani. Anataka kufahamu matokeo, akishajigundua inakuwa vipi. Haleluya. Haleluya. Sasa sisi mtaani kwa tuseme kujipata. Mtaani kwa kujipata. Inakuwa vipi nimejipata? Siku ukijipata mwanangu, maisha yameisha. Unaanza kuishi. Mimi nilijipata. Nilipotoka baada ya kupata revelation, lini nitaangalia mambo yangu mwenyewe? Nimekatisha kujieleza. Ibidi nianze kujitafuta. Hii mimi ni nani? Mimi bwana nikiongea watu wanafurahi. Mimi bwana nikiongea ni hivi. Na ibidi nijitafute. Ndipo nikagundua historia mimi kuzaliwa, nilizaliwaje? Nilitolewaje kwenye kapu? Nilikuwa najitafuta. Kwa nikamfuata Maza siku moja, nikamwambia, mama, mbona sijielewi? Wakati unaniomba mimi ilikuwaje? Akanipa hiyo story, nikajua, mwanangu nimejipata. Samsoni mama yake aliambiwa, huyu mwanangu akikata tu nywele kasheshe. Samsoni atalala na mwanamke. Wakamwambia Wafilisti hao, kasimama sijui siku anaondoka na geti. Covenant yake na Mungu haiko kwenye sex, iko kwenye nywele. Unaelewa? Samsoni ukimkata nywele imeisha. Mdogo wake Samsoni hata angefuga afro hana nguvu kama za Samsoni. Haleluya. Haleluya. Watu wanamlaumu sana Rebeka kwenye Biblia. Rebeka ndio mke wa Yakobo. Mke wa Isaka. Rebeka akiwa mjamzito tumboni mule, mwanangu, Afcon sio Afcon, asisikii sio asisikii, anasikia tumboni vurugu mechi. Akamwambia Mungu, mimi sielewi, niliomba nini watoto, lakini mbona tumboni shughuli? Mungu anaambia iliyoumbwa ni good two nations. Lakini mkubwa atamtumikia mdogo. Wewe ndo mama, ungecollaborate na nani? Mungu kasema mkubwa atamtumikia mdogo. Wewe ndo mama au wewe ndo baba, ungecollaborate na nani? Mama alijua, baba akatutoa. Uko mbele mtu anapoteza muda. Akasema, yule mama alikuwa mama mzuri. Mama anaunganisha watoto, mama ana akili. Huyu mkubwa atamtumikia mdogo, acha kucheza na mdogo. Wataka mkate huu hapa. Mzee anambia mbona sauti ya Yakobo ila mwili wa Esau? Akatulia, wewe kunywa sio kama misosi, kula. Mama alijua. Sasa lazima ujue ulizaliwaje. Tutaongea baadaye. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Sasa ili ujipate kuna stage nne. Ili ujipate kuna stage nne. Stage ya kwanza inaitwa shauku. Shauku ndio stage ya kwanza. Kwenye shauku unauliza, mimi ni nani? Mimi inakuwaje kwaje? Naambiaga watu, ukimchukua mtu ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu, kuna watu ambao ni karama Mungu amewapa na huduma ya ualimu. Bwana asifiwe. Na kuna watu wamepewa karama ya mwalimu wa nyimbo. Ukimchukua mwalimu wa neno la Mungu ukampa Zaburi ya 23, akija hapa mbele kufundisha, anaweza akaja mpaka na urefu wa sentimita wa gongo linavyotakiwa kuwa. Yaani Biblia inasema gongo lako na fimbo yako. Atakwambia historically katika Israeli gongo linatakiwa kuwa na urefu wa mita 2.6. Napo wasikia hivyo hapo eh? Nasikia Kiyunani, hili neno Kiyunani. Wale wanangu ni walimu. Sasa walimu wanataka kufundisha, nijaposema alafu afundishe leo Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Anasema pale, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika sisi anasema malisho, anakudefine malisho. Sasa malisho, anasema malisho kwenye season tatu. Mwanangu sasa, eh? Kwa hiyo alipokuwa anawaambia wana wa Israeli malisho, alikuwa anawaambia yaani katika Bethlehem, kutoka Bethlehem mpaka Yudea ni kilomita, anakwambia kilomita. Wale ni walimu. Ukimpa mwalimu wa nyimbo Zaburi ya 23 haoni kilomita, anaona beti la kwanza, beti la pili na chorus. Mwalimu wa neno haoni beti. Ukimpa pale mtume na nabii atakuletea mstari wa 4 wa 5. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Usiogope. Haoni beti, anaona bonde la uvuli wa mauti. We have been wired differently. Kila mtu ana kitu ambacho unashangaa. Mimi mbona watoto sasa hapo tutapambaje? Mtoto anatokea, mimi nadhani hapo tufunge hapo hadi pale, hadi pale. Sasa, wow. Wewe unashangaa mimi nimetumia lisaa zima. Sijaona pale wala pale. Nakwambia wewe mwanangu, wewe noma, kama utajiuliza hivi ni nani? Unaweza kujitafuta. Kuna watu wanajua wachekeshaji, wanajua kusema tutakuwa na wachekeshaji kesho. Mimi kuchekesha sio kwamba najipanga kujipanga kila mtu kuwachekesha. Mimi najipanga kufundisha. Yeye kila kufundisha mtu anacheka. Sio kosa langu sasa. Akijacheka ana makosa. Jamani, amina. Maji hajitahidi kulowesha, yeye kupata umeloa. Moto haujitahidi kuugusa, ukiugusa umeungua. Kwa hiyo moto unaweza kuona moto unakaa unajitafuta, hivi mimi nani? Wewe ni moto. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni shauku. Mtu anatamani kujitambua, anatamani kujifahamu, kujijua. Akisimama huko shuleni pale unashangaa watu wanakufuata. Nimeachana na boyfriend wangu, nimekuja unitie moyo. Unaweza kumweka sawa pale. Anaondoka sasa, yaani natoka sio kama nilivyoingia. Umenitia moyo sana. Unashangaa mbona watu wanapataga ushauri kwangu na wananielewa? Mimi ni nani? Mwingine akaenda sasa anakuzingua, achana naye. Huyu mwingine anakuambia achana naye, anakuambia process za kwenda nao. Wewe unashangaa fellowship kila saa tunaenda mission, tunatafuta mhubiri wa injili. Kila mhubiri wa injili anamtaja yeye, mwanangu utasimama kuhubiri. Sasa poa. Mwingine sasa huyu tusimame kuhubiri, huyu tupeleke kwenye maombi. Na watu wako unatiririka mle mle. Lazima ujue ni nani? Shauku. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Stage ya pili, kujitafuta. Unajitafutaje sasa? Stage ya pili kujitafuta. Una shauku, kwa jambo la pili unaanza kujitafuta. Hii dunia usipojitambua utatambulishwa. Na sasa wewe mwanangu unajua kuchekesha, utakuwa mchekeshaji. Haleluya. Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Akamwambia, wewe mwanangu, wewe wanasema wewe nabii, wewe kuhani, nini na nini na nini. Petro aliposimama akamwambia, wewe ndio mwanangu mule mule. Anajijua. Yesu akarudi tena naye nabii. Akarudi tena naye sijui nani. Hajataka kwa wewe mpiganaji, wewe mwanariadha, hamna. Wanapiga mule mule tu, wewe bwana nabii, wewe kuhani, nini na nini na nini. Lakini sema ndio, lakini kuna kitu sijakisikia. Kuna wale walimu wanasema kuna sentence naitafuta. There is a word, there is a word. Petro akasimama akamwambia, wewe akamwambia hiyo hiyo mwanangu, hiyo imo. Pale pale mwanangu, revelation ikatoka ya Petro. Yesu alikuwa anajijua. Watu wanachokuambia ni wana confirm who you are. Kwako unakuwa unajitafuta. Kama hujijui dunia, utafanya mambo ya watu. Sasa wewe mwanangu unahubiri, wewe mchungaji, jichanganye mwanangu. Ingekuwa maneno ya watu, mimi ningekuwa mchungaji sasa na kanisa. Na kuna watu ambao mimi sasa mimi mbona nakonda kuliko huyu jamaa. Mimi nahubiri kuliko huyu jamaa. Mimi mbona sio mchungaji wa kanisa moja? Sasa kwa kuwa unaweza kuworship unasema mimi ni worship leader. Mwanangu sio hivyo. Sio kile unachopendwa kufanya ndio unatakiwa ukitafuta ukiishie. Hii speaker hii mwanangu, hii hapa, hii hapa.
Ikitokea kuna changamoto ya viti, si unakaa kabisa. Kwa hiyo ukipeleka sebuleni imekuwa kiti, si ndio? Umenunua makochi na maspika umeweka ndani. As long as unaweza kukalia polisi, hii ni kiti. Kuna vitu vipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende. Jamani, amina. Sasa jichanganya, mimi najisikia kuwa mchungaji. Unaweza kuchunga ni kuhubiri, tukupe kanisa. Mimi naambia mimi ningekuwa mke wangu hajaniita kwenye church. Mimi nilikuwa na nasa makofi. Wewe umeokoka mwenyewe kwa hiari yako, unaenda mbinguni, mimi sitakuwa wakati unaenda mbinguni, afu nakubembeleza. Mwanangu, mtumikie Mungu, mshike sana Yesu. Ah, najiuliza mwanangu vipi? Mimi mbona tunaweza kukaza kuendelea na wokovu, unajilegeza vipi? Na kupiga makofi bwana, pengine maneno ya Mungu yaelewi. Tukupe msaada mwingine wa miundombinu ya kimwili ili ushike. Sasa Mungu bila nitengeneze kwanza, usisigue huko ili twende vizuri. Jamani, amina. Jambo la tatu, kujipata na kujikubali. Ukishaanza kujitafuta ukajipata, kukubali sasa. Unasikia hapa Gwamaka alikuwa anahubiri, anakwambia baada ya pale nikaacha kazi baada ya miaka 2 nikaanza kufanya mwanzo mdogo, nikaanzia hapa Central Bank, baadaye nikaenda sina nini. Hapo sasa kishajipata, kakubali, maana ndio njia ya kwenda. Haleluya, haleluya. Kabla ya kujipata utaenda sehemu nyingi sana. Ndio pasa mara katika blog unaacha, unakuja huku, yaani kwa uelewe njia, unakwenda unakosea. Mimi naambia watu, yaani mimi mwanangu unavyoona naambia kama nilikuwa kila nililofanya nimetengenezea pofu, sitazamiki. Hii life nimejaribisha vitu vingi, kasoro dhambi tu. Lakini hivi ya maisha mwanangu, mimi kama popote. Nikifika mbele nakuta hamna njia, njia vitu vinageuka na kurudi zangu. Nageukia upande wa pili. Mimi naenda kuhubiri Kaigutu. Nilipoenda Kaigutu nikamwona peace moja kali imekaa hivi. Baada ya ibada nikamfuata mwanangu, wewe nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Sina soft zaidi ya hilo. Mwaka 11 tumekaa pale. Mke wangu asijue. Mimi si nilienda, malaika wa Bwana akanitokea, na nikaja na tena kudanganya. Mimi ni mtu wa hivyo. Nimekukubali. Nimeishi. Sasa neema usijaribishe, kila mtu ana neema yake. Haleluya. Haleluya. Nikaenda nikajipata mwanangu. Mtoto daktari yule pale yuko pale nyumbani. Tunalea watoto wetu hapa. Kabla yako naweza kupa ushuhuda baadaye, niliachwa chuo mwaka wa 3, niliachwa. Masaa mawili kabla kwenda kuhubiri fellowship. Na niliachwa kwa sababu ya kwanza hate. Dada watu naye pia hate kama ya kwangu. Kwa kaniambia mwanangu hapa nikiangalia hata katika sio roho ni kimwili tu. Tutakuja kutesa viumbe. Ya pili, ungekuwa mfupi basi white. Unaelewa? Leo ungekuwa una white hivi, yani colored. Mambo yangekuwa fresh. Hapa black. Tutatoa blackboard. Ya tatu akaniambia mara nyingi sana watu wanaokomaga tu, mimi mambo ya Mungu ni tangu chuo, mimi mtu wa Mungu yani hivyo. Watu wengi sana wanakomaga na mambo ya Mungu hivi huwa watoboi. Kwa sioni kama takuwa na future. Mwanangu, masaa mawili naenda kuhubiri. Katibu wa fellowship unaachwa na mshirika, tu ni mshirika. Hata sio kiongozi yoyote. Nikatamani nibadilishe ujumbe. Nihubiri wa Yona kumezwa na samaki. Lakini nikapiga gospel kawaida nikamaliza. Niliporudi room baada ya kuacha nikamwambia Mungu, siji kuomba kwa ajili ya ujumbe, nakuja kushukuru kwanza. Nimeachwa, Mungu nilikuwa najua kwa nini nimeachwa. Kuhusu urefu, Mungu ninaamini unatenda miujiza, ishara na maajabu, lakini sijawahi kumuona mtu mfupi katoka Mbeya ghafla akawa tall. Hilo sijawahi kuona. Sijawahi kuona albino amekuwa mweusi, sijawahi kuona.
Imani yangu hapo ilitindika, yaani nisiweze kuja kuomba na ujasiri kwamba nataka kuwa mrefu. La pili, kuhusu rangi. Ningekuwa mweupe kwanza ningemtafutia mama yangu kesi bure, nikapata mtoto mweusi, mweupe. Baba yangu mwenyewe mweusi, mama yangu ni mweusi, kwa nini mtoto mweupe? Sio kosa langu. Ila Mungu kuhusu kutoboa, hilo niachie. Kama unawanyeshea waovu na wema mvua, mimi kazi yako moja tunyeshee mvua. Swala nitapanda nini nalimudu. Kama Rashidi, Isa, Juma, Andrea wasiokujua wewe wanatoboa, mimi nafeli wapi? Mungu ndio mimi niachie. Basi dada yako akaniacha fellowship, nikamwona anabubujika. Mimi nikilia naona kunipa pole. Samahani kama nilikuumiza. Bwana usiongea, naongea na Mungu wangu. Yule dada sasa hivi nikiwa naongea kwenye TV pale, ananitext. I wish I could knew that will become this level. Naomba nikukumbushe. Mimi ni mfupi. Mimi ni mweusi na bado I'm setting my pace. Keep watching me. Na hajaolewa. Ana watoto tu, kila mtoto ana baba yake. Mtoto asidharau ujana wako. Acha watu wakuchukulie poa, lakini you are serious inside with God. Ukijipata kila mtu atakutaka. Kama alikuwa anasema sio, kwa baba alikuwa anasema dereva alikuwa anamkataa. Sasa mwenyewe anamtumia mwaliko, tani mwanangu. Kuna kanisa moja naenda kuhubiri, nilialikwa na vijana kwenda kuhubiri. Kwa hiyo mchungaji bwana anakuja kunikaribisha. Na mabangili yangu ya kacha nayo mkono wa kushoto sija nayo leo. Yule mchungaji akaniona ni sijachomekea, nimepiga raba. Yule mchungaji mwanangu alinikaribisha vibaya sana. Akasema tunaye mtumishi hapa, nimeletewa na mwanangu kuja kutuhudumia leo, na binafsi simfahamu, lakini ndio yuko mbele yetu kwa ajili ya kutuhudumia. Niko pale na Mungu nishike kwanza, nishike. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu tunayo nusu saa ya kuhubiri neno la Mungu. Nikiwa pale nikaambia bwana, nimefika tu hapa, tufanye worship kwanza. Najitafuta. Yaani hapa nilipo binadamu umenijia. Mwanangu katikati ya worship nikajipata. Ujumbe ulikuwa nimeandaliwa kusema nikabadilishiwa. Pale pale on the spot. Tukaenda kwenye andiko. Nusu saa imefika. Naenda kwa madhabahu nasema watu wa Mungu muda uliopewa sasa ongeza dakika 20. Nikamwambia mchungaji, nilikuwa na nusu saa tu ya kubonda. Baba mwenyewe ananiambia ongeza dakika 20. Nikarudi madhabahuni. Nikamwambia nilikuwa nataka kuhubiri hapa, alionipa Yesu nimemaliza. Sasa nahubiri dakika 20 za kwangu. Iliyofuzu kwa kanisa. Mtu yote asidharau ujana wako. Usimwingilie mtu kwa sababu ya muonekano. Kwa sababu hujui mtu amebeba nini ndani ya maisha. Inawezekana alichokibeba kikaja kuwa msaada kwako. Hata mzee anaweza kuwa msaada kwako leo nimehubiri hapa. Ulivyoniongezea dakika 20 kuna kitu Bwana amezungumza na wewe. Zamani nyinyi mlikuwa hamjazaliwa wala hamjaja Dar es Salaam, kulikuwa kuna kampuni ya simu dai inaitwa Tritel, nyingine inaitwa Mobitel. Ilikuwa ni simu mikubwa tu ya mshindi. Walikuwa na bonge la bango liko pale Jangwani. Lile bango kubwa lilikuwa limeandikwa na lile simu kubwa, look funny outside but serious inside. Nikamaliza dakika zangu 20. Nikamwambia watu wa Mungu tusimame tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu, kanisa roho akashuka. Nikarudisha mic kwa mchungaji, endelea. Mchungaji anasema, naendeleaje? Ofisini. Mzee akaniambia, mwanangu, asante sana. Nilikuchukulia poa. Lakini umeongea vitu vizuri. Natamani hivi vitu ukapeleka kanisani kwako. Tuanze semina Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Nikamwambia nikaongea na baba kwanza nipe ruhusa ndo nitakuja. Baada ya wiki 3 nikapata ruhusa, nikaenda kubonda siku 3. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ah, mwanangu. Yule mzee akaniambia siku ya mwisho, nataka uwe mwanangu wa hiari. Usaidie watoto wangu na kanisa langu. Mpaka leo kati ya wachungaji wakubwa sana kwa mjini, alinipigia tu simu. Sababu una nafasi. Na mimi niko busy, niko Dodoma. Naelewa mwanangu. Ukipata nafasi siku ukisikia kuja kwa kuhubiri, njoo uje kuhubiri. Mtu asikuchukulie poa kwa sababu uko hapa. Uko kwenye mchakato. Unajitafuta. Usiudharau mwanzo mdogo. Kwa sababu kati ya madogo ndiko tunakojengwa. Jamani, amina.
Jamani, amina. Namba 4, kufurahia na kufurahiwa. Ukijipata unafurahia, lakini pia unafurahiwa na watu ambao wanakuzunguka. Bwana asifiwe. Baraka lazima iwe imekubariki. Haiwezi kuwa baraka kuitazama tu, lakini uwe na imekubariki katika maisha yako. Mungu ametupa vipaji, Mungu ametupa uwezo wa kufanya mambo tofauti tofauti, ya kumtumikia sisi kama wanadamu. Mungu ametupa vitu vingi sana. Kipaji God define, watu wanachanganyaga mambo. Kipaji ni uwezo binafsi ambao mtu amepewa na Mungu wa kumtofautisha kufanya kitu. Kipaji ni uwezo binafsi Mungu alompa mtu wa kufanya kitu na kumtofautisha na watu wengine wanaofanya kitu kile kile. Watu wa mpira, watu wanaofanya football, kuna mchezaji mpira mkongwe anaitwa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo alijipata kwenye miguu yake. Yaani Cristiano Ronaldo anasafiri, anahama timu, sasa hivi yuko kwa Waarabu huko anapiga hela. Miguu. Mimi hapa miguu inanisaidia kuvuka barabara, mvua, kukimbia. Lakini Ronaldo miguu, hata mdomo ukiloa haijalishi, ila miguu yake. Ukisikia faulu anapiga Ronaldo ni tofauti akipiga na mtu mwingine. Ukisikia faulu anapiga CCT tofauti akipiga Gaucho. Kwa sababu unajua hii ngoma ina madhara. The talent. Kuna mtu Mungu amempa kwenye mdomo wake kuimba. Akishika kuworship, hajaanza kuimba, anaanza kuongea tu. Why don't you lift up your hands? Let us worship. Unasikia uwepo. Kuna mwingine ataimba mwanangu. Na anaama na G, na hajui kama ameama. Waimbaji mnamfuata G. Ukimfuata G, mchezaji anafanya makusudi, anaenda A. Ukimfuata A, anaenda F. Na hajui. Tuko mbele zako. Yaani mimi naamrudisha unabidi mfungue macho mwanangu, yuko serious. Na unashangaa anazama. Haleluya. Mke wangu mimi sio mwongeaji. Mke wangu mimi yaani kwenye public kama hivi sio mwongeaji kabisa. Yaani angekuja hapa hata kumpa microphone kusema Bwana asifiwe hapendi. Yaani mtu asimame punga mkono kamaliza. Wakati mimi nikiwa nimekaa Gwamaka anaongea anasema ana check time, mimi nitasimama saa ngapi mwanangu? Bwana amalize na mimi nimponde. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna uwezo kabla kuna mtu amempa mtu uwezo, amepewa na Mungu, hajafanya application wala hajajaribu. Kuna mtu ni thinking, kuwaza. Yaani mtu atafakari sasa, mbona hii ni 1 2 3 4 5. Sasa I say, we genius. Gwamaka anasema hapa masomo bora anamshinda ni GS na civics. Can you imagine? Mimi civics nimesoma definition form 1 mpaka leo. Sio sawa. Civics is the study of rights, responsibility of citizens. Sio sawa. Mimi O level nimesoma masomo magumu ya sayansi. Electrolysis, expansion of iron, zinc, sijui sulfur. Form 4 kombe kubalance. Sasa cha kujifia. Nikasoma masomo ambayo hata umeme ukikatika naendelea na discussion. Factor for abolition of slave trade ya kwanza unataja. Bwana asifiwe. Scramble and partition of Africa unataja. Ugumu uko wapi? Yeye inamsumbua kwa sababu gani? Software tofauti. Jamani, amina. Wakati wewe una struggle kuja kusema hata Bwana asifiwe hapa, kwa mtu atamani apewe mic. Jamani, amina. Jamani, amina. Mungu ndio huwa anawapaga watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila kwenye karama, karama ni kitu ambacho Mungu anapewa, mtu anapewa na Mungu kwa ajili ya kanisa. Karama na kipawa ni Mungu anampa mtu, wala hajazaliwa nayo. Naweza kusema mtu alikuwa sio mhubiri, ana kigugumizi kama Musa. Musa anaitwa mwanangu, anaambia Mungu, mimi nitaongeaje mbele ya Farao? Akamwambia nitakupa Haruni ndugu yako atakuwa anasema mbele ya Farao. Kasome mahali kwenye Biblia, Haruni aliongea wapi? Akifika tu kwa Farao, Musa ananyosha. Waruhusu kwa kutaki nzige anakuja leo. Anambia poa, tuone, anambia poa. Hamna rudi, arudi anaenda anapeleka tu. Sio kwa mimi ndio naongea sana. Yes, lakini kwa mimi nikamnyoshea. Mungu anakupa. Kipaji unazaliwa nacho, karama Mungu anakupa. Bwana asifiwe. Inawezekana kitu hujazaliwa nacho, watu wanakuambia. Babaka amesema kuna mtu anakuwa mrefu kabisa anayumba. Unashangaa Mungu anampa karama ya uponyaji yule mtu anaitwa. Wewe mwanangu unafanya fanyaje kumponya? Mimi sina maelezo. Mimi nasemaga tu uwe mzima, mtu anakuwa mzima. Siku moja mwanangu nilikuwa natamani sana kumwekea mikono watu tano anadondoka. Tano dogo hapo. Nikamuuliza mwanangu kwamba hii unafanya sasa mwanangu bila kufunga na kuomba huwezi. Akasema ah, hiyo tu. Nimejifunza tangu ujana wangu. Nikafunga siku 7. Nyumbani akambia utakufa na kunywa tu maji, chai. Kisa naenda kuhudumu kwa wanafunzi Jumamosi. Nikamwambia Mungu nikifika tu nikigusa hapa imo. Hii hapa imo. Nimewaita watu mbele, nimeweka mikono nyuma, naogopa nikiitoa nitawadondosha watoto wa watu. Mwanangu wa kwanza kitu kimesimama, wa pili kitu kimesimama, ya tatu kitu kimesimama, ya nne akasema tumshukuru Mungu pamoja. Nimerudi nakuta Mungu kulikoni? Sasa naijua nia yako ya moyo, naijua nia yako ya moyo, sio mimi. Unataka kuchukua pointi 3, nitaka kuonyesha sio wewe, sio nguvu zako, ila ni mimi. Nikajifunza mwanangu. Kuna siku nimeenda kuhubiri, nimegonga mamisosi, mtoto anadondoka. Na Mungu hivi ndio sasa sio wewe. Bwana angalia kama wanadamu wanavyoangalia, maana Bwana huwa anaangalia moyo. Karama ni kwa ajili ya kujenga ufalme. Sio chukulia pointi tatu, chukua watoto watu wazuri kanisani, wakuone ndio wewe, watetemeshe mabinti, watetemeshe wakaka. Mungu sio mwanadamu nakwambia. Ukipanda unavuna. Na siku hizi Mungu anaisha mavuno, ana kilimo cha kisasa. Hapa hapa duniani unavuna. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nakimbizana na muda. Nataka nisimamie tena pointi 4. Moja kwenye shauku. Shauku ni hatua ya kwanza kabisa ambayo mwanadamu anakuwa nayo katika kujitafuta. Kuna vitu ambavyo vinapelekea mtu kuwa na shauku. Moja ni kukosa amani. Waulize watu wengi sana Mungu aliwaita, kuna vitu walikuwa wanakosesha amani usiku, kuna wengine walikuwa wanakosesha amani mchana, kuna namna Mungu anazungumza nao anakosa amani. Ukimuuliza maamuzi anayofanya, mimi kuacha kazi ile ya saa 6 mchana ya Yakobo, mwanangu, nilikuwa nikiingia kazini ninaumwa kichwa. Wakati huo mimi ni country HR wa nchi nzima. Nimeacha kazi. Mke wangu anauliza, sasa kwa nini unaacha kuoga? Sasa mimi si bila nikitoka nje ya ofisi nina amani tele. Ikifika tena kwenda ofisini mimi ninaumwa. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Kwenye shauku, point ya namba 2, connectivity. Connectivity ndio nikwambia bwana, kuna watu they connect. Yaani kwa kutunga wimbo ana connect, kushauri ana connect, si nini ana connect. Yaani kwake hajitahidi kufanya vile vitu, ana connect haraka. Washauri wako wengi, lakini mshauri wa ajabu ni Yesu peke yake, si ndio? Kwa hiyo washauri wapo. Namba 3 katika hiyo problems au stagnation. Shauku inajengwa na stagnation au changamoto. Ukitaka kujua kutoka Posta mpaka Kinondoni sio mbali, ni siku ambayo utapata changamoto ya nauli. Ndio utagundua hapa kuna boda hapa, ukipiga hapa mahakama unanyosha unatokezea Upanga, ukipiga tu Selander Bridge, ukipita kwa mbele kidogo kuna ile njia kwenda Kinondoni Makaburini, Kinondoni hii hapa. Lakini kwa una nauli unapanda mwendo kasi, ni mbali siku zote. Kuna watu walijipata baada ya kukwama.
Haleluya. Ukamtafuta Mungu na kumwambia sasa wewe bwanangu uko unanikimbia. Muulize Yona. Yona kwa akili zake za D2 amepewa ujumbe akakimbia kwenda Tarshishi. Watu wanashangaa, mara boti linayumba, mara nini na nini. Wanatoa mawazo, tupa mizigo, wanapoteza mizigo. Yona yumo tu. Kala maji. Kwa sasa jamani, sikilizeni. Mkitaka bahari itulie, mnitupe. Mimi ndo tatizo. Ila Yona alikuwa muuni sana. Kama alikuwa swala la kujitupa ndio itasababisha bahari itulie, kwa nini asijitupe mwenyewe? Ila anawaambia wenzake mnitupe. Yaani ile kesi sio ya kwake. Walipomtupa bahari ikawa shwari. Baadaye Yona anaenda kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Soma Biblia. Yesu yuko na wanafunzi wake, anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mashua ilipigwa huo usiku, Yesu kalala. He does better in teaching than mpaka Mungu anakupa essence of worship na nini na nini. Kazungumze kwamba assignment aliyopewa sio ya kuimba. Assignment ya kutengeneza essence of worship. That's the assignment. Lakini sasa mwanangu namkubalia tumpeni muda. Mmemwona anahubiri mitaani siku hizi. Piga injili mitaani na malori yake. Mimi namwangalia tu mwanangu, naambia ndio unaelekea. Nakucheki tu. Niko pale. Nimekaa. Anatembea na malori anahubiri mtaani. Mimi namsikilizia tu. Naambia hapa kuna essence. Nikimwangalia wakati anafundisha, naandika. Na wakati anafundisha na Roho Mtakatifu alikumbusha. Nikaandika. Kwa sisi wakati yeye anajiona mwimbaji, mimi simuoni mwimbaji. Sio kwa anaenda, bro, hivi nikizeeka nitakuwa nafanya wewe usisubiri kuzeeka. Wale wanaohubiria mtaani wale baada ya malori yale wanaendaga wapi? Hamna mama anayezaa watoto anawatupa barabarani, lazima wakae mahali wafundishwe. Ataanzisha darasa la kuwafundisha essence of worship. Imeisha hiyo mwanangu. Kuna wakati wewe unajiona, kuna watu wanakuona. Mimi kanisani nikitoka na pastor vipi, naambia poa. Zamani kwa nakataa. Mimi sio pastor mwanangu. Hadi mchungaji anakosea za maombi. Pastor sasa. Kama mpaka mchungaji anakosea. Ambia mbele kwa mbele. Kuna unavyojiona na watu wanavyokuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gideon amejificha kwenye pango. Gideon anakuja malaika anamwambia amka shujaa. Heaven wanatambua jamani ni shujaa. Yeye anamwambia mwanangu, unajua kwetu yani kijiji chetu ndio cha mwisho. Ukoo wetu sisi ndio mwisho. Hiyo habari ya kwako. Ila heaven tuna identity zetu za heaven. Kuna watu ambao mimi naamini mbinguni, mimi sasa ninaamini kuna vitu viko mbinguni. Havijaandikwa kwenye Biblia. Hii nasema mara zote za ubiri. Naamini viko mbinguni ila haviko kwenye Biblia. Kwa kusoma kwangu tu kuelewa, naona kabisa hivi vitu viko mbinguni. Jambo la kwanza ambalo liko mbinguni ni TV kubwa, big screen kama hii hapa. Biblia inasema bahari itawatoa wafu wao, si nani itawatoa wafu wao siku ya hukumu, na matendo yote ya sirini ya watu yatathibitika, tutayaona. Hapa mnaniona mimi kama Sasali mhubiri wa Injili, kumbe pengine na totozi yangu nyumba ndogo. Wakinitangaza sasa unaenda kwenye moto, nasema Mungu unamuonea. Sasa Mungu kutaka kuonesha kwamba hana ubadhirifu, ameyatoa matendo yote ya siri. Ndio maana Biblia imeandika, anajua. Kuna mtu anachukua pointi tatu mbele yake, ataambia Gabriel, bonyeza. Bonyeza project. Maana jiuliza kama tutayaona, tutayaonea wapi? Si kuna mahali tutayaonea? Kwenye screen. Kwa hiyo mnaniona kwamba nimechapa kwenye huduma, alafu baadaye mnaniona baada ya kutoka hapa mke wangu yuko na watoto, mimi naenda wapi? Ndio mnaniona mtumishi wa Mungu naingia pale. Namfuata dada wa kazi. Nikamwambia Gabriel, ishia hapo hapo. Wacha tu niende kwenye moto. Ya pili ambayo naamini iko mbinguni, haipo kwenye Biblia. Mbinguni kuna fimbo, stick. Kuna watu ambao Mungu anakupa assignment lakini wewe unakwepa. Mungu amesema vitu na wewe, Umekaa na Mungu anakujumlishia. Uko chuoni ikifika time kwa kutoa albamu, niambie. Mimi nitakaribia nyimbo zako. Na jina la Bwana libarikiwe, utoe albamu. Unamaliza chuo, unaenda kijijini kwenu. Unapewa nafasi ya kufundisha praise team. Anakuja mzee wa kanisa sema, ifike mara uwe na nyimbo zangu mwenyewe. Nasema kwa kweli tu Mungu, wakati wa Bwana ni wakati sahihi kabisa. Mungu anakusikilizia. Umeenda mbinguni. Hujatoa albamu. Mungu anasema, ehe. Wewe unajiita nani? Worship leader. Unakumbuka ulipokuwa chuo kuna mtu anakufuata akwambia nataka kutoa nyimbo zako. Umwambie yuko tayari kulipa. Ndio nakumbuka. Ulitoa. Mambo tu yalikuwa mengi. Haya, uliporudi nyumbani unamkumbuka yule mama? Ndio nina linki sasa. Shika chini. Inawezekana kuna mtu anakuja kwenye semina na anakumbushwa. You must set the pace. Sio mara ya kwanza unasikia. Lakini wewe unataka mpaka tuvae tai, tuje na wamishonari waongee Kiingereza tafsiri Kiswahili. Ndio sema neno la Bwana. Hivi hivi mwanangu, na baba zangu hizi hapa, asema Bwana wa majeshi. Utakula fimbo. Umeendelewa semina, umewekewa na band, na drums, na vinanda, na maiki. Watu wa shughuli zetu tumekuja. Afu ndio kusema wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Hii mwanangu hapa nimemaliza. Ya kwako. Siku ya stiki nitakuwepo kama shahidi. Sasa nilimwambia jamani, amina. Jamani, amina. Jambo la mwisho. Siwezi kuongea kila kitu, lakini nimalizie hapa. Viko vitu vinavyopelekea watu kupoteza their talent, their calling, their vision, their life. Viko vitu. Ninakwambia kama mtu ambaye ninaishi kwenye hizo nyakati, ninaongea kama mtu ambaye nimeona walionitangulia kwenye hizo nyakati na nimewaona wengine kwa chini yangu, lakini wakiwa wamekwama kwa sababu vitu vichache nataka kuvitaja. Moja inaitwa character, tabia. Tabia. Talent can take you up there, but character will keep you up there. Ukizubaa, character inakupiga chini. Character. Kuna mshikaji wangu mmoja, huyu alikuwa anamtaja Tony. Tony, mimi nilikuwa nikiitwa Morogoro kwenda kuhubiri, sina nafasi, nilikuwa namkaribisha Tony, mwanangu, utaenda kuhubiri kwa niaba yangu. Siku moja tuko chuoni, tuko na girlfriend yetu kwenda Msema. Kwa kuna semina tumeandaa, tukamkaribisha mtumishi mmoja wa Mungu. On the way kuja akapata ajali njiani. Kwa hiyo mchana wakati anatutaarifu, tukamtafuta mtumishi mwingine kuja kutuhubiria siku kwenye semina, siku ya kwanza, siku ya pili mtumishi anaendelea. Jamaa akaja kweli akahubiri, alibonda. Tukatoka. Kwa hiyo tumekusanya sisi kwenye gari tunaenda, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Leo mwanangu, Mungu amekutumia sana umetumika. Akaniambia, na hapo mmenikurupusha. Yaani tumemkurupusha, amebonda vile. Je, tusingemkurupusha angebondaje? Hapa tulipo hata kanisa hana, hata washirika wawili hana mpaka leo. Kiburi. Kanisa hili sidhani kama nikiondoka mimi kutakuwa na praise team bora sana. Mwanangu, Mungu sio Philip Njombe. Jaribisha. Jaribisha. Alafu uone kama kuna mtu kana kwamba ukileta mchezo kwa watu, kwa Mungu ana watu wengi. Na kuna watu ambao wengine wamekaa kule nyuma hatujui kama wanavyo, kwa sababu tu wewe upo. Hatutafutaki jino la bandia wakati jino lenyewe zima lipo. Ngoja litikisike. Tunang'oa. Weka la bandia ndani anatafuna mahindi vile vile. Bwana asifiwe. Mbona akasema nadhani hakuna kama mimi. Tupo hapa. Mimi nilianza kujifunza vyombo kanisani mdogo tu, darasa la 6 nilianza kujifunza kupiga magitaa. Gitaa yangu ya kwanza kujifunza.
Pale bezi, ile pale bezi gitaa nyuzi nne ndio naweza kujifunza. Mwalimu alikuwa ni Mkonga, kufundisha chumbani, vyombo ambavyo vinakaa nyumbani kwa mchungaji. Basi tunatoa mchungaji, tunalala navyo chumbani, tunavinyanyua tu, kung'uta mziki. Kanisani hawajui. Sio kanisani, ibada ya Jumatano mpiga besi alikuwa kachelewa, nikaenda kushika gitaa. Kuna mzee mmoja kanisani kwake kuangalia kanisa, makanisa mengi ya wazee wanakuwepo. Wakikucheki hivi, yaani ongea maneno mawili tusema acha. Yule mzee akaniambia utakata nyuzi. Watu wa Mungu, gitaa la besi lile pale, lile nyuzi zake ni nene. Mtoto darasa sita anakataje hizo nyuzi? Mzee akasema utakata nyuzi, nikamwambia poa. Nikakaa kimya, tukasali ibada bila mpiga besi. Sio tumeenda kwenye mkutano wa Injili, babangu anahubiri mkutano wa Injili, amesimama jukwani kuimba Chidumule. Mpiga besi wake amechelewa. Nikamwambia naomba kujaribisha. Jamaa alikuwa analongana, akaniambia test mwanangu. Unaweza? Nikamwambia naweza. Nikashika. Nilifumua muziki wote uliokuwa naujua. Chidumule anasema kila ninapokuwa nakwenda dogo tunaambatana. Baba akaniambia kwenye mkutano, siku ile kanisani kwanza tunakuwa tunapiga hapo, usipige kule nje, piga kanisani. Yule mzee aliniangalia kwa macho hivi hapo. Nikaanza kumfungia besi za Kikongo. Mzee akaniangalia, hapo umepigaje pigaje? Akaniambia na bado. Kama misomisondo tu. Usione watu kwa wamekaa ukadhani hawajui, watu wanajua. Time tu haijafika. Na mtu anahubiri kama mimi, kabla ya watu hubiriwi siku hizi. Sio tunahubiriwa, na wewe utakufa utaendelea kuhubiriwa. Ajikwezaye dawa ipo. Mungu Bwana anasema ashupazaye shingo itafanya nini? Itavunjika. Tena itavunjika ghafla, Biblia inasema. Neno ghafla ni hiyo bahati mbaya. The time you have not expected inavunjika. Alafu sasa ndivyo ilivyokuwa baya zaidi. Na wala hautapata dawa. Sawa, ivunjike ghafla upate na matibabu. Itavunjika ghafla na wala hautapata dawa. Unataka ubakie hapo sema enzi zetu, enzi zipi mwanangu, watu bado tunabonda. Enzi zipi? Haleluya. Enzi zetu tulikuwa first year. First year ni enzi. Watu wanabonda kazi vile vile. Jamani, amina. A way to go up is to go down. Mimi pastor huko tunasikia kwa message. Mwanangu utakuwa na nafasi tarehe 15 mimi nitakuwepo. Na mitikasi mingi sana pia poa nitakuwepo wewe. Ukienda pale kutambulisha kuna mtumishi mkubwa wa Mungu amekuja hapa, si kutoka Clouds, nataka je vipi bwana? Mimi kabla ya kutangaza nisema nahubiri neno la Mungu, kwa mimi ni mhubiri sio mtangazaji. Kwa kuna watu wanamchukulia mtu mkubwa unajishusha. Na Mungu hapa hawa watu wanataka kuharibu moyo wangu. Mimi ni mtu wa kawaida kwenye huu utumishi. Na tutakuwa na vijana, wewe kuhudumia hao vijana na 200,000. 200,000 ya nini sasa? Ah, hiyo ndo gharama yangu. Mimi nipo hapa. Sisi tunabondaga kule, wewe weka 200,000. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi sana kwenye maisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa namba moja ni character. Namba mbili, sex. Ngono. Watu wa Mungu, makanisani huku huwa wahubiriwi. Safi yepi? Kuna specific tu. Mimi nanyoshana katikati kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli kabla kupiga bahari ya Shamu walimtukana sana Musa. Mungu tuache sisi kule, kwa nini umetutoa kule na nini? Alipopiga bahari ya Shamu, hakuna mahali kulitolewa tangazo, now you can pass. Hamna. Kila mtu kaona njia akajichanganya kati. Na mimi najichanganyia hapo hapo. Mwanangu, sex inaua. Inaua kiroho, inaua physical. Ukimkosea Mungu, Mungu atakusamehe. Mungu anayo rehema. Bwana asifiwe. Lakini unatumia huduma, unanyosha watoto wa kiume, unanyosha watoto wa kike. Mimi naambia nimekaa hapa sasa. Nipo. Mimi hapa ni mtu maarufu sana. Okay, sio maarufu, mimi najulikana. Naonekana kwenye TV, naonekana wapi na wapi. Siku moja nimeenda Mwanza. Nimefika Mwanza, nimekaa kwenye hoteli, nafanya kipindi Mwanza, nilikuwa na mkuu wa mkoa. Tumemaliza, nikapokea simu. Dada ananipigia simu, SAMUEL SASALI, tumeona kuna mkoa wa mkoa, tumepata changamoto sisi, mirathi nyumbani kwetu kutunyang'anya, tunaomba tuunganishe na mkuu wa mkoa. Nikamwambia poa, njoo nione hizo nyaraka kama ziko sawa, ndio niwaunganishe kwa mkuu wa mkoa. Sasa Saa ngapi una nafasi? Nikamwambia sasa hivi ninaondoka. Saa 11 nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo njoo saa 11. Mimi saa 11 sijarudi. Ni muda kaa amekuja. Nikatoka nitachelewa kurudi. Saa 2 mimi ndo narudi. Nimerudi kwa nilipokuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda kijijini kabisa. Kwa nimerudi nimechoka. Nikamwambia pale reception, jamani, akija mgeni wangu yoyote sitaki mgeni saa hizi. Yaani mwambie aje kesho. Hata wale wenzangu niliokuja nao waambieni sipo, sijarudi. Niko kwenye lift. Natoka kwenye lift. Yule dada amenipigia simu kwamba ndo amefika. Nikamwambia, siwezi kushuka chini. Ile hoteli nilikuwa nimekaa kuna sehemu zinakuwa kuna lounge, kuna sehemu pa kukaa. Kwa nikamwambia panda juu ghorofa ya 4, kuna lounge hapa, tukutane. Dakika 2 meneja anapiga simu, meneja amekataa, anasema kama wewe haushuki sisi hatupandi. Sasa, cha kufia nini? Mimi nalala zangu. Njoo kesho, kesho nipo. Mimi kesho kutwa nikaenda nikalala mpaka saa 5 usiku. Njaa ikaniuma, nikashuka kwenda kula samaki. Nifika kukutana na manager wa hoteli. Nikamwambia, kaka yupo vipi umekataa gari yangu? Akasema nawajua. Nikamwambia wewe siwajui, walinipigia simu moja mbili tatu mpaka saa hamna kitu. Yaani huku Mwanza kwenye haya mahoteli mtu akiwa amekuja anatafuta wanawake kulala nao. Ndio tunapigaga ile simu yule dada. Na yule ukija aidha anakupulizia dawa au unachotokea unapoteza ufahamu. Anaiba laptop, anaiba hela, anakusanya taarifa, vitu vya namna hiyo. Kwa alipokuja kusema kumtafuta yeye, ndio maana nikamkatalia. Nikamwambia aidha ushuke hapa nikuone unaongea naye, lakini sio nimpandishe kule chumbani. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia sasa bro, mimi nakuona kwenye TV unaongea mambo ya Mungu, wewe ni mchungaji. Kuna siku umeongea kitu kuhusu mwanangu, ni kweli na ulikuwa unijui, mtoto wangu akapokea uzima. Mimi nakuruhusu ukalale na malaya juu. Kalale kwingine, sio kwenye hoteli yangu. Nikamwambia kila nikija Mwanza nitakuja kulala kwako. Hapa nina ulinzi wa mwilini na rohoni. Dunia ina mitego mingi. Shetani huwa hawezi kuja ukiwa peke yako, anakuletea tu mazingira. Una kipawa, una kipaji Mungu amekupa. Kati ya vitu ambavyo vinavutaga watu ni kipawa na kipaji. Daudi kampiga zake Goliati, Goliati kalala. Daudi ana mitikasi wa hivyo, anaweza kuimba. Sauli kaua maelfu, lakini Daudi kaua makumi elfu. Wakaka nyinyi mnacheza mpira, wengi tunacheza mpira utotoni. Umeenda kwenye mechi, alafu wanawake wamekuja kuangalia mpira. Mpira umekuja umeuweka kifuani, umeweka hapa chini. Kaja mtu umempa tobo, umempita. Kule nje zinapiga kelele, msiniumizie. Wanaume tuwe kweli. Ukishasikia na kelele unajisikia ufanye nini? Upige chenga ya pili, si ndio? Yule uliyempiga tobo baada ya kusikia usiniumizie, ananyanyukaje? Na anakumaliza kabisa. Ndio Sauli aliposikia wanampa Sauli Daudi makumi elfu, sasa atampa ufalme, mimi nitamuua dogo. Character inavuta. Wewe ukitoka na unaimba vizuri tu Mungu, naomba namba. Sauli nitammega. Mungu angalia kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaona sirini. Wewe kafanya mambo yako kimya kimya, hivyo hivyo kimya kimya. Ikitokea umepata mimba au umepata ngoma, ukweli ni kwamba Yesu atakusamehe dhambi, kanisa litakusamehe dhambi, lakini Mungu afanyage abortion. Mjomba tutakaa naye. Kwa maana mjomba, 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 na unakumbuka ulimpataje mjomba? Kama una ngoma, HIV ataiponya kwa rehema zake, lakini sio ukajifanyisha makusudi, uje hapa Mungu atakusamehe dhambi, mbinguni utaenda, lakini Biblia unayo iko hapa. Haitoi. Unadhani kwa nini? Haleluya. Haleluya. Na ninawaambia watu wa Mungu, sio sasa sijasema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wewe ficha. Ukija hapa unakaa shetani akija teke teke kule, tunaona kama mwenzetu. Tupo. Nilikwambia siku hizi malipo ni hapa hapa, na Mungu anafanya kilimo cha kisasa. Unalipa duniani kisha uzima wa milele. Bwana asifiwe. Linda usichana wako, linda utu, linda wanaume wako. Siku ya harusi usitupe tabu ya kuweka ulinzi mlangoni. Bwana, hakikisheni angel haingii ndani bwana, hakikisheni angel ataharibu. Huko harusi inaendelea, mtu umekaa juu milangoni, angel anatokea atokee. Sasa Uwe ishi kwa utakatifu. Ikitokea mmechumbiana ikifanikiwa, funga bomba lako vizuri, uhusiano umeisha vizuri. Usimwache mtu kwa mbwembwe. Huyu mke wangu huyu, kabla ya kumwoa nilimwacha miezi 8 tuliachana. Kuna vitu tulipishana, nikaona ananizingua. Nikamwambia hivi,